Wakili wa zamani wa Rais Donald Trump Michael Cohen, ambaye alihojiwa kwa zaidi ya saa 7 kwa faraha na kamati ya upelelezi ya bunge jana Alhamisi, atarejea tena Capitol Hill Jumatano ijayo kumaliza kujibu maswali ya kamati hiyo. Mwenyekiti wa kamati Mdemokrati Adam Schiff wa jimbo la California amesema mfanyabiashara mzaliwa wa Russia Felix Sater, ambaye alifanya kazi kwenye mradi wa Trump Tower mjini Moscow pamoja na Cohen, pia atatoa ushahidi wake. Schiff amesema kikao hicho cha faraha kilikuwa na mafanikio. Cohen alipotoka kwenye kikao hicho cha faraha alionekana amechoka sana. Majaji watatu wa mahakama mjini Buenos Aires wamemfutia mashtaka rais wa zamani wa Argentina Carlos Menem, ambaye alikuwa anakabiliwa na shutuma kwamba aliingilia kati uchunguzi kuhusiana na tukio la shambulizi la bomu la mwaka 1994 kwenye kituo cha Wayahudi. Lakini mahakama hiyo jana Alhamisi imewakuta na hatia watu kadhaa wengine kwa shutuma zinazohusiana na shambulizi hilo la kigaidi ambapo watu 85 walipoteza maisha na wengine 300 kujeruhiwa. Baada ya hukumu hiyo, Menem alionekana akitabasamu akiwa pamoja na mawakili wake. Lakini kundi la kutetea waathirika lilikosoa uamuzi wa mahakama kwa kudai kwamba serikali ya Menem ilifahamu kuhusu kutokea kwa shambulizi lakini haikufanya chochote kulizuia. Shambulizi la mwaka 1994 kwenye kituo hicho bado halijapatiwa ufumbuzi, lakini Argentina na Israel kwa muda mrefu wanashuku kundi la wanamgambo la Hezbollah lilifanya shambulizi hilo kutokana na maelekezo ya Iran. Pakistan inasema rubani wa ndege ya kivita ya India ambaye alikamatwa baada ya ndege yake kutunguliwa katika eneo lenye mzozo la Kashmir mapema wiki hii ataachiliwa hivi leo Ijumaa. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan aliwaambia wabunge jana kwa kuachiliwa huko ni dalili ya amani kwa jirani yake. Kamanda wa kikosi cha anga Abhinandan Varthaman alikamatwa Jumatano baada ya kuruka kwenye anga ya Kashmir inayodhibitiwa na Pakistan. Ndege ya pili ya kivita ya India inayoaminika ilitunguliwa na Pakistan iliangukia kwenye Kashmir inayodhibitiwa na India. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anasema nchi yake imeungana pamoja, itapambana kama India moja. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in anasisitiza umuhimu wa Korea iliyoungana, amani na kusonga mbele baada ya utawala wa Japan wa kipindi cha mwaka 1910 mpaka 1945. Matamshi ya Moon ameyatoa wakati wa maadhimisho ya miaka 100 ya harakati za uhuru za Machi Mosi dhidi ya ukaliaji mabavu wa Japan kwenye peninsula hiyo. Rais wa Korea Kusini alizungumzia sera ya kujihusisha na Korea Kaskazini katika tukio rasmi la kuadhimisha harakati za uhuru wa Korea. Moon pia alizungumzia mkutano uliomalizika hivi karibuni huko Hanoi, Vietnam, kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un.